Tukipata wafadhili ambao watakuja watusimame na sisi, tunaweza kusaidia watu wetu. Na maono ya shule ni kwamba tungependa kujulikana sana sana kwa at least jambo kama moja, funzo moja ambalo litaenda tutengeneze hata tuanze kupata pesa, kujitosheleza wenyewe kupata pesa ili shule iweze kujitosheleza yenyewe hata kama tunapata wafadhili wa kutusaidia. Na hilo ni jambo ambalo tunaomba kwamba tukishirikiana na wafadhili, tukishirikiana na serikali, tukae chini, tusikizane ili labda mwaka moja ama mbili ijayo tukae na Shofco tuwaambie, "Shofco, sisi msituletee wanafunzi wa mambo mengi, tuletee labda kwa hili somo tu ambalo tumejulikana nalo, tuwafunzie, tuwatolee wanafunzi ambao wakitoka hapa wakiingia kule nje wanajua kazi."
Ningependa kuambia wazazi nao kuwa wanafunzi wanaokuja katika chuo hiki sio wajinga vile wanaofikiria. Ni wanafunzi wanaokuja kupata ujuzi na maarifa ya kufanya vitu kwa mikono zao, na ninawaomba walete wanafunzi kwa wingi, haswa kuna wale waliowacha kusoma njiani kwa sababu ya kushindwa karo, kuna wale waliozalia nyumbani, ili wakuje tusaidiane nao hapa tuweze kuwakuza na wapate talanta zinazoweza kuwasaidia maishani mwao. So wale wanaofikiria kuwa lazima waende university, hata hii pia ni njia moja ya kusoma na ufike huko. Kuna wale wanaoanzia kosi za artisan, wanaenda certificate, diploma na mpaka huo wanafika huko juu. So sio lazima mtu apitie kwa shule ya sekondari ndipo aende university. So ninawaomba wawalete pia hapa ili tuwaweze kuwaonyesha hizo njia na wawafadhili pia wafike katika hizo vyuo vya juu.
Nataka kushukuru CEO wetu Kennedy Odede kwa huu ufadhili ambao amejitolea. Najua si rahisi, lakini tunataka kumpa shukrani, aendelee kukuza wengine watakao kuja.